Katika sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo Vikram alikuwa nyumbani kwa kina Alice, lakini wakati huo huo Vikram hakujua kwamba anafuatiliwa nyuma na Tropina. Je, nini kiliendelea? Basi karibu katika mwendelezo wa simulizi hii inayoitwa Binti Kipofu, ikiwa ni sehemu ya 8 katika season ya kwanza. Simulizi hii inapatikana kwa haraka zaidi kupitia SMix app. Hii ni application ambayo ipo Google Play Store. Mimi ni Ankoj. Karibu. Namhitaji huyo kipofu hapa haraka sana. Akiwapa taarifa hizo vijana wake wawili. Huyu si Madam Tropina, binti kipofu huyo? Aliuliza kijana mmoja kwa mshtuko mkubwa sana. Ndiyo, ni yeye, alijibu Winnie. Mimi siwezi hiyo kazi kuingiza mwili wangu katika mdomo wa mamba, hapana, alisema kijana mmoja na kuondoka. Winnie alimpiga bastora na kumuulia hapo hapo. Na wewe je, utaweza kuifanya kazi yangu huwezi? Aliuliza Winnie, ikiwa bastora tayari iko kichwani mwa kijana huyo. Aligeuka na kumtizama mwenzie akiwa chini, kisha akamtizama Winnie. Akamwambia nitafanya, alisema kijana huyo, lakini akiwa na uoga wa hali ya juu sana. Naam. Alionekana Alice akitoka ndani ya chumba cha Vikram akiwa na taulo tu na kujinyosha nyosha, huku akijishika sehemu zake za mwili wake. Huyu mjinga huyu, alizungumza Patrick, kijana aliyetumwa na Tropina kwa ajili ya kumfuatilia Vikram na kutaka kwenda, ila Tropina alimshika bega. Madam, shh. Patrick alifunga mdomo wake baada ya kuamrishwa nyamaze. Alirudi ndani na kumtizama Vikram aliyekuwa amepitiwa na usingizi kwenye kochi. Alivaa nguo zake Alice na kummwagia maji Vikram. Oh, jamani samahani. Ungevua hiyo nguo ya juu, nitakusaidia, alizungumza Alice na kumvua nguo ya juu Vikram. Ah, usinishike, nitavua mwenyewe, alizungumza Vikram na kutoa mikono ya Alice mwilini mwake. Okay, nitaenda kuanika, alizungumza Alice na kuchukua shati la Vikram. Alianza kujisogeza karibu na yeye na Vikram alimwacha ndani na kutoka zake nje bila kujua ya kwamba ndio hiyo ilikuwa pia plani ya Alice. Huyu Alice ana kichaa nini? Ananishikashika mwili wangu, alizungumza Vikram huku na yeye akijishika kifuani mwake. Kwa hiyo baada ya kuenjoy sasa mnatoka nje huku mkiwa mnajishikashika miili yenu, eh? Alizungumza Tropina na kuamua kuondoka zake. Wakati akiondoka ndipo napo Vikram aliyegeuza macho yake, lakini hakumwona mtu yoyote yule. Nilimwahidi Pina ya kwamba sitaondoka, lakini nimeondoka bila kumwambia chochote. Itakuwa nimemuumiza tena kwa kiasi kikubwa. Sasa hivyo, sasa nitamnunulia kitu gani kizuri kwa ajili ya kumwomba msamaha? Alijisemea Vikram na kutabasamu. Mama yake Alice aliweza kugongana na Tropina na kufanya nguo zake zidondoke. Tropina alinama na kuokota funguo zile kisha akampatia na kutoa heshima, alafu akaondoka zake. Huyu sura yake sio kama ngeni kwangu, nahisi kama nimewahi kumuona mahali, alizungumza mama yake Alice na kuelekea nyumbani. Tropina akiwa njiani na dereva wake aliomba ampeleke sehemu ambayo kutakuwa kuna vinywaji vya kileo. Patrick alifanya hivyo na Tropina alipofika alianza kunywa pombe na taratibu kabisa, huku akikumbuka vitendo alivyoweza kuviona kwa siku hiyo. Halo? Ndio, sijali. Nitamchukua kirahisi sana kwa sababu pia amelewa kwa siku ya leo, alizungumza kijana yule aliyeweza kubaki akitoa taarifa kwa Winnie. Jimmy, hebu nitizamie signal ya Tropina. Nashindwa kuelewa yuko wapi kwa sasa. Naam, alionekana Dr. Kim akizungumza. Wewe ulimwachaje? Simu yake imezima, hivyo signal hatuwezi kuipata. Gari lake nalo signal yake inaonekana iko nyumbani. Tofauti na hapo, uliweka wapi tena chip? Aliuliza Jimmy. Katika baadhi ya pea ya viatu vyake niliweka pia. Sidhani kama atakuwa amevaa hivyo viatu leo.
Umemtafuta Dickson? Nitazaje kufanya hivyo? Lazima atanilaumu. Mimi nilijua atakuwa naye siku nzima. Ndio maana nikaondoka nikiamini kwamba yupo katika hali ya usalama. Okay, sawa, subiri nimcheki. Alizungumza tena Jimmy na kumpigia Dickson aliyekuwa katika duka moja la vitu vya thamani akichagua cheni kwa ajili ya Tropina. Yes, hello? Tropina? Hajaonekana? Aliuliza kwa mshangao, na hapo hapo iliingia simu yake nyingine. Halo Obama, unasemaje? Samahani boss, uko nyumbani? Kwa nini unaniuliza hivyo Obama? Ni kwamba Larry haonekani shuleni na tumeshindwa tambua kaelekea wapi sasa, nikahisi atakuwa amerudi nyumbani. Unaongea nini wewe? Aliuliza Vikram ambaye sasa alianza kuchanganyikiwa. Hebu subiri nimpigie Vanessa. Vikram aliunganisha simu na kumpigia Vanessa, lakini simu haikupokelewa. Aliamua tena kumpigia Jimmy. Jimmy, uko wapi wewe? Niko nyumbani tajiri. Vanessa yuko wapi? Madam Vanessa, Madam Vanessa. Alizungumza Jimmy huku akitafuta signal yake. Kwa nini mnafanya upuuzi Jimmy? Mnatambua kabisa Mr. Harlan bado anatufuatilia. Nasema hivi, hao watu wapatikane haraka sana. Tena mara moja, na endapo mtu akamkosa mtu ambaye nilimkabidhi, nitawaua wote. Alikata simu Vikram baada ya kuzungumza kwa hasira, huku akiwaacha wote wakiwa katika hali ya kutetemeka. Inabidi nimpate Larry, Dickson ataniua. Alizungumza Obama huku akiendelea kumtafuta Larry pamoja na walimu waliokuwa usiku ule shuleni. Tunafanyaje sasa? Aliuliza Dr. Kim. Kim, mimi nafuatilia signal ya simu ya Vanessa, alijibu Jimmy na kuondoka mbio mbio. Jimmy, aliita Dr. Kim na kuondoka tena baada tu ya kufika kabini hapo muda si mrefu. Dickson aliinua simu yake na kupiga tena kwa Tropina, bado namba haikupatikana. Alipiga simu kwa Vanessa na iliita tu bila kupokelewa. Ni kipi kimetokea tena jamani? Inabidi niwahi kwenda nyumbani. Alizungumza Vikram na kuongeza mwendo wa gari lake. Wakati huo Patrick alienda msalani kidogo kujisaidia. Aliporudi kwenye meza alipomwacha Tropina hakumwona. Madam Tropina atakuwa kaenda wapi? Alijiuliza Patrick na kutizama kulia na kushoto, lakini hakumwona mtu. Hapo hapo simu yake iliita. Nani tena huyo anapiga? Alijiuliza na kupokea ile simu. Halo? Vikram, unasemaje? Usikate hiyo simu na usiondoke hapo mlipo. Alizungumza Vikram na kupanda gari lake huku akiloketi ni wapi simu hiyo imeweza kupokelewa. Huyu ana shida gani huyu? Kwa nini ananiamrisha nisikate simu? Alijiuliza Patrick, lakini hakupata maana yake. Aliweka simu yake mfukoni mwake na kuendelea kumtafuta Tropina. Samahani, nilimwacha bosi wangu hapa ambaye ni kipofu, sijui kama mmemwona. Patrick aliulizia meza jirani ambayo haikuwa mbali na meza aliyokuwa amemwacha Tropina. Unamzungumzia yule binti aliyekuwa na kunywa kwenye meza hiyo hapo pembeni? Amevaa gauni jekundu hivi, kofia nyeusi, viatu au Huyo huyo. Umemwona ameelekea wapi? Amevaa gauni jekundu hivi alafu ni mwanamke. Aliuliza mlevi yule na kumfanya Patrick asimame huku akimtizama kwa hasira. Sina kuuliza, ni mwanamke. Ndio, ni mwanamke. Wewe umemwona ameelekea wapi? Ameelekea kwenye vyoo vya kike. Alipita hapa akanipush kidogo. Alitaka kumwaga pombe yangu akaelekea kule sijui chooni, kule chooni. Patrick ilibidi awahi kwenda chooni kwenye choo cha wanawake, na alipofika hapo aliita Madam Tropina. Alisikia mlio wa maji, ishara ya kwamba kuna mtu chooni. Alijisogeza mbali kidogo na eneo lile, huku macho yake yakiwa hayabanduki kwenye mlango wa choo. Dakika 5 zilipita bila Tropina kutoka nje. Madam anafanyaje huko ndani? Alijiuliza, na hapo hapo Vikram aliingia.
Yuko wapi Tropina? Unataka kujua yuko wapi wewe wa nini? Napenda kujibiwa swali ambalo nimeuliza. Alizungumza na kumtazama Patrick kwa macho yaliyokuwa mekundu. Patrick alinyoshia mkono wake chooni. Vikram alikimbia chooni na kugonga. Alisikia mlio wa maji yaliyokuwa yakichuruzika. Pina, tafadhali fungua mlango tuongee, alizungumza Vikram huku akigonga ule mlango. Hapo hapo aliingia Dr. Kim aliyeweza kupata maelekezo ya kwamba Patrick aliondoka, kisha Tropina akamfuata nyuma kwa taksi baada ya dakika 30 kupita. Alipofika alitoa heshima kwa Vikram na kugonga ule mlango. Hello, samani, nahitaji kutumia toilet. Unaweza ukafungua? Hello, Tropina? Alikuwa anaita Dr. Kim ila bado palikuwa kimya. Ameingia saa ngapi? Zimepita kama dakika 7 na hatoki, alijibu Patrick na kumfanya Vikram aanze kuvuta kitasa kwa kufosi. Dr. Kim alimshika mkono na kumpa ishara ya kwamba Vikram asifanye chochote. Hapo hapo alikuja mhudumu wa hoteli ile pamoja na baadhi ya wateja baada ya kusikia vishindo. Tafadhali, tunaomba ufunguo wa ziada wa hapa, kuna mtu ameingia huku ndani na ameshindwa kutoka, sasa tunahisi hayuko katika hali ya usalama, alizungumza Dr. Kim, na mhudumu yule aliweza kukimbia haraka sana na kwenda kuleta ufunguo. Mlango ulifunguliwa na watu walishtuka baada ya kuona damu ikiwa imechanganyikana na maji, baada ya maji kujaa katika sinki, kisha kulifuata tofali lililokuwa chini yake pale likiwa limetapakaa damu. Vikram alishiwa nguvu miguuni na karibia dondoke, lakini aliweza kushikwa na Dr. Kim. Watu waliokuwa ndani ya hoteli ile walianza kupiga kelele na nje alionekana David, mfanyakazi wa Adrian, akicheka na kuondoka eneo lile. Naam. Kwa upande wa Obama, waliokuwa wakimtafuta Larry na walimu pamoja na wanafunzi baadhi walioamua kujiunga kwa ajili ya kumtafuta Larry. Ghafla zilisikika kelele za wanafunzi wawili waliokuwa wakiwaita walimu. Obama alikimbia na kuelekea kwenye kelele hizo, na alipofika aliwasogeza wanafunzi. Hakuamini macho yake kwa kile alichoweza kukiona. Lilikuwa ni jabali kubwa chini lililoweza kuloa damu, huku likiwa na kipisi cheupe cha nguo aliyokuwa ameivaa Larry kwa siku hiyo. Obama alishiwa nguvu na kukaa chini huku akijilaumu kwa kumwacha Larry mwenyewe aongee na simu. Kwa upande wa Jimmy, aliweza kuelekea mpaka mahali signal ilipokuwa ikionekana. Mbona duka la nguo? Shit. Alizungumza na kutembea mbele kuelekea kwenye duka hilo kwa haraka sana. Samahani, alizungumza Jimmy na kumwonyesha picha ya Vanessa kwenye simu yake. Mtu huyo yuko wapi? Aliuliza Jimmy. Simu yake aliweza kuiacha hapa, lakini yeye alitoka kidogo na kuelekea kwenye hoteli ile. Kwa hiyo nilikuwa natafuta mtu wa kumwacha hapa ili nimpelekee simu yake, alizungumza mhudumu yule. Mimi ndo amenituma nije nimchukulie simu yake, kwa hiyo unaweza kulipatia. Jimmy alichukua simu ya Vanessa na kuelekea kule alikoelekezwa. Alipofika aliona kundi la wanawake watatu wakiwa wamekaa sehemu moja, huku kiti kimoja kilichokuwa na pochi juu kikiwa hakina mtu. Aliamini kwamba Vanessa atakuwa pale. Alijitengeneza vizuri koti lake Jimmy, kisha akaivaa miwani yake na kusogea mahala pale. Hello warembo, alizungumza Jimmy baada tu ya kufika na kufanya wanawake wale waanze kujigusagusa kwenye nywele zao kutengeneza vizuri. Naweza nikakaa hapa? Aliuliza Jimmy kimtego mtego. Ndio naweza, alizungumza mwanamke mmoja. Hapana, hapo tayari kuna mtu, ni Mama Tropina, huwezi kukaa hapo. Ah, ameelekea wapi? Kuna baba alikuja hapa akamchukua na kuelekea naye ndani kule. Alionyeshwa sehemu alioweza kuelekea Vanessa. Ghafla walipiga kelele. Jimmy aligeuka na kutazama upande ambao inasemekana Vanessa alielekea huko. Alitoka mtu mmoja aliyekuwa amejaa damu mwilini mwake mpaka usoni zikiwa zimemrukia rukia na akiwa ameshikilia cheni ya Vanessa mkononi. Jimmy aliweza kutoa macho yake baada ya kuona cheni hiyo, kwani aliikumbuka vizuri kabisa mwenye cheni hiyo ni Vanessa. Jimmy aliweza kukimbia na alipofika alimvaa mzima mzima mtu yule bila kumsemesha neno lolote. Naam.
Adrian alikuwa usiku nyumbani mwake akiwa anapata wine taratibu kabisa, huku akiweza kucheka na kujipongeza kwa siku hiyo. Hapo hapo simu yake iliita. Ah, nani ananipigia simu mimi wakati huu mzuri? Oh, Winnie. Hello. Nini unataka? Aliuliza Adrian kwa mshangao na kudondosha chini glasi aliyokuwa akiitumia. Nini? Adrian alishangaa sana baada ya kupokea simu hiyo na aliweza kupata taarifa zilizomshtua sana. Unamaanisha nini eti? Unaposema kwamba mtu uliyemtuma kashindwa kumkamata huyo kipofu? Sasa hebu ngoja subiri. Alizungumza Adrian na kukata simu yake. Alimtafuta Daudi kwenye simu yake. Wewe ulisema nani kamuua nani? Tropina ameuawa na yule mtu aliyetumwa na Winnie. Ulimuona akimuua? Hapana boss Adrian, lakini baada ya mlango wa choo alichokuwa ndani Madam Tropina ulifunguliwa, kulikuwa kuna tofali lenye damu. Hivyo lazima atakuwa ameuawa. Mshenzi mkubwa wewe Daudi, yaani wewe ni mshenzi sana wewe. Huna akili wewe. Huyo aliyetumwa na Winnie alikuwa amekaa nje ya choo akimsubiria Tropina, lakini hakutoka mpaka alipowasili dereva wake. Alafu ina maana Tropina yuko wapi sasa boss? Sikiliza Daudi, hilo swali unamuuliza nani mpumbavu wewe? Nimesema sitaki habari za kwamba yuko hai, namtaka akiwa marehemu haraka sana. Alizungumza kwa hasira Adrian na kutupa simu yake chini kwa hasira. Diana aliweza kumsikia kwa yote aliyokuwa akiyazungumza Adrian. Alishtuka sana na haraka haraka aliweza kuondoka eneo lile Diana akiwa na matunda aliyokuwa akiyaleta kwa ajili ya Adrian. Maneno yale hakuwa ameyasikia yeye tu peke yake, bali hata Daniel aliweza kuyasikia. Kwa nini anataka kumuua Tropina? Alijiuliza na kuondoka akiwa mnyonge sana. Baada ya kufikiria takriban dakika 3, alichukua simu yake na kumpigia Alice. Veronica, inabidi umtafute Tropina mahali alipo umsaidie. Kafanyaje? Alice, unaweza kumuita Veronica? Aliuliza, aliyekuwa akipata kinywaji baridi kabisa. Adrian anataka kumuua, inabidi umuokoe Tropina. Adrian anataka kumuua Tropina? Aliuliza kwa mshangao Alice. Nitakuelekeza yuko wapi na inabidi uende kumsaidia wewe na Kelvin. Mimi siwezi kutoka hapa. Nitamfuatilia Adrian kwa kila anapokwenda. Alice alikata simu na kumpigia Kelvin haraka haraka, lakini simu ilikuwa inaita. Ghafla yaliingia mawazo mengine kichwani mwake. Tropina ndiye atakayenifanya mimi nishindwe kuona Vikram. Hivyo hii ni nafasi nzuri ya mimi kuitumia kwa ajili ya kummalizia mbali Tropina. Hapo hapo simu yake Alice ilipokelewa. Hello? Aliita Kelvin, lakini Alice alikata simu ile, kisha akacheka sana, na hapo hapo iliingia message kutoka kwa Daniel akimwelekeza ni wapi alipo Tropina. Wow, bravo. Safi sana. Sasa naenda kumuua mimi mwenyewe kwa mikono yangu Tropina. Alizungumza Alice ambaye ni Veronica, akiacha tabasamu pana sana mdomoni mwake. Kisha akaweka kinywaji chake mdomoni na akanywa taratibu kabisa. Anataka kumuua Tropina ili yeye Alice aendelee kufaidi penzi kwa Vikram. Kwa upande wa Vikram, nipisheni nipite. Ilisikika sauti ya mlevi mmoja aliyekuwa hotelini pale. Ha, damu, oh, na maji. Yule mwanamke atakuwa ameuawa na yule aliyemfuata nyuma yule. Vikram ilibidi amfuate mlevi yule. Nani aliyemfuata nyuma? Aliuliza Vikram, na wakati huo kijana yule alikuwa ametumwa na Winnie alishusha kofia yake kisha akatafuta njia nyingine kwa ajili ya kupita na kuondoka eneo lile. Shule pale amevaa kofia nyekundu yule. Ameanza tena. Alizungumza Patrick na kumtizama Vikram.
Huyo huyo alifuatwa na nani? Aliuliza Vikram.
Alifuatwa na huyu kijana huyu. Huyu alozungumza huyu.
Mlevi yule alikuwa anamnyoshia mkono Patrick. Nilijua hakuna atachokizungumza huyu, alisema Patrick akimtazama mlevi yule. Tofauti na huyu hakuna mwingine? Aliuliza Vikram. Atakuuliza tu yule aliyevaa gauni jekundu na kofia nyeusi. Hakuna atachokizungumza cha maana, alizungumza Patrick.
Yule mwanamke aliyevaa gauni jekundu na kofia nyeusi.
Yule mlevi akarudia maneno yale yale. Si nilisema, sikusema mimi bro, hamna kitu hapo, aliuliza Patrick huku akitazama mlangoni ambapo aliona mtu akiondoka eneo lile. Watu waliachana naye wakiamini ni mlevi, hana msaada wowote. Ndiyo, ni huyu, alijibu Dr. Kim.
Kabla kufuatwa na huyu, alifuatwa na kijana mmoja aliyekuwa amekaa pale.
Yule mlevi alinyosha mkono alipokuwa amekaa kijana yule aliyeagizwa na Winnie. Patrick alikumbuka ni kweli pale alikuwa amekaa mtu mmoja aliyekuwa amevaa kofia na kufunika nyuso yake. Dr. Kim alienda mpaka pale na hapo aliweza kuona picha ikiwa imedondoka chini. Aliinua na ilikuwa ni picha ya Tropina. Patrick alianza kuwatizama wote usoni.
Vipi? Mbona mniulizi kaenda wapi?
Aliuliza mlevi yule na kumfanya Vikram amuulize. Kaenda wapi?
Hata yeye alikuwa hapa hapa wakati mnafungua mlango, na alikuwa hapa hapa. Sasa kama ingekuwa alimuua asingebaki hapa.
Kwa hiyo unataka kusemaje?
Ile tofali la hapo juu inamaanisha yule binti mwenye gauni jekundu labda aligandua hapo. Labda aligundua anafuatiliwa, ndio maana akayafungulia maji hapa. Alafu wakati anatoa hilo tofali ndio ikawa ndio litakuwa limemuumiza mikono yake, ndio maana unaona kuna damu damu hapo.
Alizungumza mlevi yule, na maneno yale yaliweza kuwashangaza wengi. Kila alichokuwa anakizungumza ndicho kilichokuwa kimetokea. Kwa hiyo huyo mtu yuko wapi? Aliuliza Patrick.
Hata wewe umemwona alitoka nje, si umeona?
Alizungumza mlevi yule, na Patrick alikumbuka kweli alimuona mtu akitoka nje. Kwa nini sasa hukusema mapema?
Kwani wewe uliniuliza mimi mapema au shobo tu?
Alijibu mlevi yule huku akisema anataka pombe nyingine. Kim, mwekee umakini huyu mtu. Naenda kumtafuta Pina. Alitoa amri hiyo Dickson na kumpa ishara Patrick amfuate nyuma. Twende nikakununulie kinywaji kingine, alisema Dr. Kim akimshika mkono yule mlevi na kumpeleka mezani kwa ajili ya vinywaji zaidi. Kwa upande wa Obama, walikaa chini wanafunzi wote huku pamoja na walimu wakilia kwa kuamini kwamba Larry ameshaweza kupoteza maisha. Sasa mwili wake uko wapi? Aliuliza mwalimu mmoja baada ya kugundua hakuna mwili wa Larry. Mwili wa nani? Ilisikika sauti ya mtu akiuliza. Wote waligeuka nyuma na kutizama ni sauti ya nani. Baada ya kumuona, kelele ziliweza kuzidi zaidi. Alikuwa ni Larry aliweza kuchafuka kwa damu mwilini mwake, huku nguo yake ya juu ikiwa imeraruka. Kila mmoja akasema huyu ni Isiuka. Walipiga kelele wanafunzi na kuanza kukimbia.
Shenzi nini? Mimi Msyuka?
Aliuliza Larry akielekea moja kwa moja hadi kwenye lile jabali lenye damu. Huyu mwanaharamu kaniharibia nguo yangu, alilalamika baada ya kuona kipisi cha nguo yake chini. Ulikuwa wapi Larry? Aliuliza Obama kwa mshangao.
Nisikia tu kitu kina kigusagusa begi langu la shule. Ndio nikafuata mlio, kumbe alikuwa ni paka. Ndio tukaanza kukimbizana naye. Kwa hiyo kanilalua, lakini nimemuua,
alisema Lali na kufanya wale walioweza kumsikia akiyazungumza hayo maneno washike mioyo yao. Naam, kwa upande wa Vanessa, una shida gani? Aliuliza mtu yule baada ya kurukiwa na Jimmy. Kuna nini hapa? Aliuliza Vanessa akijitengeneza nguo yake ya juu. Madam Vanessa, aliita Jimmy na kumtazama mtu yule aliyekuwa chini baada ya kumpiga na kumfanya damu izidi kuloa zaidi. Umemfanyaje mpishi wa watu? Aliuliza Vanessa na kumtoa juu Jimmy. Nili. Alishindwa kumaliza kuzungumza. Nilikuja nje baada ya kugundua kwamba uliacha cheni yako mezani. Wakati ukiniambia nikutengenezee nyama ya design gani? Aliuliza yule mpishi. Wewe ni nani? Kwa nini umempiga mtu huyo? Aliuliza Vanessa akiwa tayari ameshamsahau Jimmy. Jimmy alibaki anatikisa tu kichwa huku akimtazama Vanessa aliyekuwa akimtazama kwa makini, kwa vile alikuwa kama anamfananisha na nani. Naam, kwa upande wa Vikram, sidhani kama huku tuendako ni sahihi, alizungumza Patrick na kukaa chini. Hapo hapo simu ya Vikram iliita. Dickson, ushampata? Kim, hapana. Nimeshazunguka maeneo yote ya karibu na hapa. Pia nimezunguka sehemu zote za wanazouza vinywaji. Pia sijampata. Unajua nashindwa hata kufikiria kwamba yuko wapi. Kichwa kinaniuma sana mpaka nashindwa kufikiri, alizungumza Vikram alionekana kuchanganyikiwa.
Vipi, hawajampata bado?
Aliuliza yule mlevi. Bosi wangu ni mtu ambaye yuko makini sana katika mawazo yake. Kama atatulia, lakini akishakuwa na pressure anashindwa kabisa kufikiri, alizungumza Dr. Kim akimtazama yule mlevi. Wewe ukilewaga huwaga unaendaga wapi?
Mimi kama nimekunywa kwa ajili ya mtu, lazima nimfuate. Lazima nimfuate kwa unywaji wa yule msichana mwenye gauni jekundu. Kuna mtu amemkera leo, kwa lazima tuamfuate. Yule mwanamke yule hajauawa, yule kuna mtu amemfuata yule. Alikuwa na mawazo,
alizungumza mlevi yule. Vikram aliweza kulisikia. Nani kamkera Tropina leo? Unauliza nani kamkera wakati ni wewe ukiwa na yule mwanamke wako? Alizungumza Patrick na kumtazama Vikram. Mwanamke wangu? Aliuliza Vikram kwa mshangao. Baada ya muda alionekana Vikram na Patrick wakiwa ndani ya gari na kuelekea nyumbani kwa Vikram. Hapo hapo simu iliita na alikuwa ni mama yake Alice. Halo mama. Kuna mwanamke amekuja hapa na amelewa sana. Anagonga mlango wako kwa nguvu na akisema kwamba utoke na mwanamke wako ndani. Mama, nisaidie kumzuia ndani kwako na usimwache akaenda popote, nakuja. Sawa, alijibu mamake Alice. Naam, kwa upande wa mama yake Alice, kaa kwanza kwenye kochi. Vikram anakuja muda si mrefu, alizungumza mama yake Alice akijaribu kumtuliza Tropina aliyekuwa akihitaji kutoka nje.
Najua yuko ndani na yule mwanamke wake hataki tu kunifungulia mimi mlango eh? Najua yuko ndani na mwanamke mwingine. Najua,
alizungumza Tropina huku akiangua kilio. Vikram hanaga mwanamke. Mbona wewe ndio mwanamke wake wa kwanza na nakuonaga ukija kwake?
Yupo, alikuja jioni na walilala wote pamoja. Wewe ukuwepo, na maana unaongea hivyo.
Mimi ni kama mama yake Vikram. Namtambua Vikram vizuri kabisa. Vikram sio kama hao vijana wengine wa mtaani.
Na msichana anayeingia kwa Vikram tena mara moja moja ni binti yangu wa kike ambaye ana mchumba wake.
Ni kweli eh? Mbona sasa nilimwona akitoka na taulo.
Naamini Vikram hana mwanamke mwingine. Tulia kwanza hapa, nikakubandikie chai wakati Vikram anakuja. Alizungumza mamake Alice na kumshika mkono. Ghafla Tropina alipiga kelele, kwani mikono yake ilikuwa imeloa damu baada ya kuweza kulitoa tofali lile katika choo kwa ajili ya kutoroka. Mbona umeumia hivyo? Ngoja nikakuletea dawa kwa ajili ya kukupaka. Alizungumza na kumwacha Tropina ndani, ambaye aliweza kutoka tena nje na kwenda kugonga chumba cha Vikram. Wakati akifanya hivyo, ilionekana mikono yenye kamba nyembamba ikimsogelea karibu kabisa na mwili wake na kutaka kumuulia mbali. Wakati huo nao Vikram bado alikuwa barabarani akiendesha gari kwa kasi kubwa sana. Huku nako alionekana Adrian akiishika mikono yake kwa nguvu, huku akisema, hii ndiyo plani yangu ya mwisho, nikishindwa basi sitamuua tena wala sitahitaji hizi mali tena. Naam. Mwisho siku Vikram alifanikiwa kwenda kumchukua Tropina wake, lakini hatujui alimchukua vipi. Usijali, tutakapoendelea huko mbeleni mwa simulizi tutajua. Samani, alizungumza Vikram kutoa simu yake mfukoni. Alipona jina la Alice akamtazama Tropina, ambaye Tropina aliamua kutoka kitandani. Usiogope kupokea simu yako. Pokea. Mwambie uko njiani unaenda kwake. Alizungumza Tropina na kuelekea kwenye kabati lake la nguo kwa ajili ya kutoa taulo na kujikausha maji. Vikram alibaki akiitazama simu yake na kumtazama Tropina. Alitabasamu na kumfuata Tropina kwa nyuma. Pina, mimi sina mahusiano naye. Sina mahusiano na Alice. Na unaposema kwamba mimi nimelala na mwanamke mwingine tofauti na wewe, hapana. Sijawahi kulalaga na mwanamke yeyote yule katika dunia hii isipokuwa ni mmoja tu. Nani huyo? Aliuliza Tropina na kumkazia macho Vikram, ambaye Vikram alitabasamu. Alimshika nywele zake, ghafla simu yake iliita tena. Tropina alimsukuma Vikram na kutaka kudondoka zake, ila Vikram aliwahi kumshika mkono na kumvuta karibu na kifua chake. Alikata simu ile mbele yake na hatimaye aliizima kabisa, huku akimwonyeshea Tropina kwamba ameizima. Baada ya kufanya hivyo, alirushia kwenye kochi na kumshika Tropina kiunoni kwa mikono yake yote miwili. Unajua ni mwanamke gani huyo ambaye wala sitaki kumjua? Kwa nini unakuwa na wivu hivyo eti? Wivu? Wivu wa nini? Mwanamke mwenyewe si ndio wewe, mimi namaanisha? Nataka uwe mwanamke wangu wa kwanza kulala na mimi na uwe mwanamke wangu wa mwisho kulala na mimi. Kwa hiyo niwe wa kwanza tu? Hapana, utakuwa wa kwanza na wa mwisho. Ghafla simu mezani iliita. Nani tena huyo? Ngoja nikapokea alafu nitajibu swali lako, alisema Pina na kutoka mikononi mwa Vikram. Halo? Alizungumza Tropina lakini hakujibiwa. Shit. Kwa nini kapokea huyu kipofu? Alizungumza kwa hasira Alice aliyekuwa akiona kila kinachotokea. Halo? Aliendelea kuita Tropina na Vikram alikuja nyuma yake, akambusu sehemu shingoni pamoja na kumpapasa. Subiri kwanza, alizungumza Tropina kwa sauti laini iliyoweza kupenya masikioni mwa Alice aliyekuwa akifa kwa wivu juu ya mume wa mwenzie pasina yeye mwenyewe kutambua hilo. Vikram aliendelea kumbusu Tropina na hatimaye Tropina aliamua kukata simu baada ya kuona mtu haongei na tayari Vikram ameshamzidi ujanja kwa kuweza kumlegeza mwili wake wote. Vicky, aligeuka Tropina na kumuita. Vikram alimbeba Tropina na kumshika sehemu ya kiuno na kumkalisha katika meza ile iliyokuwa na simu. Alitabasamu akamtizama Tropina aliyekuwa kafunga macho yake yote akisubiri kitu kutoka kwa Dickson. Ghafla upepo mkali uliweza kuingia ndani na kufanya baadhi ya vitu vidondoke. Tropina alienda kufunga dirisha na upande wa kushoto huku naye Vikram akienda kufunga dirisha la upande wa kulia, ambapo kamera iliweza kutegeshwa. Alipopita aliweza kuiona kamera ile iliyokuwa juu ya kitabu kimoja. Alijua kabisa ya kwamba wanaonekana, hivyo baada ya kufunga dirisha alijifanya amejikwaa na kudondokea baadhi ya vitabu ikiwemo na kile chenye kamera kwa kuvigusa na mkono wake na kuvifanya vidondoke chini. Oh, Diki, uko salama? Aliuliza Tropina na kumfuata Vikram ambaye alipoinuka aliweza kuiona ile kamera ikiwa chini na kuikanyaga kanyaga kwa design ambayo ingekuwa ni vigumu hata Tropina kusikia kama kuna kitu kimeweza kukanyagwa. Ni nini hii? Alibaki akilalama tu Alice huku akigusagusa laptop akiwa haamini kama kamera haifanyi kazi tena na Vikram yupo na Tropina chumba kimoja. Nimesema sikubali. Lazima nitalipa kwa hili, alizungumza Alice huku akitupatupa vitu vilivyokuwa mezani. Wewe, ni kwa nini unatupatupa vitu hivyo? Aliuliza Daniel na kumtazama Alice aliyekuwa akihema kwa hasira. Ni nini hapa? Aliuliza Kelvin baada ya yeye kuwasili eneo hilo. Naam. Vanessa alikuwa akielekea mlangoni kwa Tropina baada tu ya kumwacha, lakini ghafla aliitwa na Diana. Nini shida, mbona unaniita? Madam Tropina bado amelala bado. Si ndio? Nataka niende nikamtazame. Amemkaje? Amemka vizuri tu. Kuna shida gani? Mbona hutaki mimi niingie kwa Tropina? Hapana, ila amelala, ungemwacha tu. Sawa, alijibu Vanessa akielekea kwenye chumba cha Vikram. Madam Vanessa, hata Vikram naye amelala. Vanessa ilibidi amgeukie Diana na kumtizama, kisha akatazama mlango wa Tropina na mlango wa Vikram, alafu akarudia kumtizama Diana tena, alikuwa na tabasamu. Chai tayari, tushuke chini tukanywe, alizungumza Diana na kumfuata Vanessa, kisha kumkokota kwa kumshusha kwenye ngazi. Vanessa alibaki akitizama chumba cha Tropina kwa wasiwasi. Ameondoka, alisema Vikram na kupumua, huku Tropina akimtazama Vikram aliyekuwa kitandani akiwa amejiziba shuka katika sehemu zake za kifuani. Alisema Vikram na kupumua, huku Vikram akimtazama Tropina aliyekuwa kitandani akiwa amejiziba na shuka katika sehemu zake za kifua. Twende bafuni tukaoge, alizungumza Vikram na kumfuata Tropina. Tuoge wote? Ndio, mbona unashtuka hivyo vipi? Ndio, twende tukaoge wote. Tangulia mimi nakuja. Vikram alicheka sana kisha akakaa kitandani. Labda unaogopa nini kwenda kuoga na mimi? Hamna, siogopi kitu. Haya, kama hamna twende tukaoge, alizungumza Vikram na kumshika mkono Tropina kwa kumuinua. Dick. Yes my queen, aliitikia Vikram na kumfanya Tropina akose cha kuongea zaidi ya kumtizama tu Vikram. Pina, nataka ujue ya kwamba nakupenda. Nakupenda sana. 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 Sana hadi naumwa. Unaumwa? Ndio. Me too habi, nakupenda sana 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 sana, mimi mpaka nazimia, sio kuumwa kabisa. Kwa kuwa tunaenda kuoga, toa shuka basi, alizungumza Vikram na kuanza kuchomoa shuka kifuani mwa Tropina ambaye alifunga macho yake kwa mikono yake. Pina, kwani unaogopa nini eti? Aliuliza Vikram na kucheka zaidi huku akifunga shuka, huku Tropina akitazama macho yake chini. Okay, ngoja nikuchungulie. Ah bwana. Nini? Basi twende bafuni. Twende bafuni, alizungumza Vikram na kumbeba mzima mzima Tropina, kisha akaingia naye bafuni.